Nataka nikwambie, ukitaka kushindana na soko la dunia sasa hivi, usisome jambo moja, si ndio? Unatakiwa uwe na skill nyingi. Zamani miaka yetu sisi, manager alipokuwa na ajira, ndio maana mameneja walikuwa wazee. Huwezi kukutana na mameneja kijana zamani, enzi zetu. Ukisikia manager zamani ni mtu mzima, halafu ana dereva huyo manager, halafu huyo dereva manager ana secretary. Unaona? Siku hizi makampuni haya ya kibiashara yameondokana na huo ujinga, yanataka kumwajiri mtu ambaye ni multi talented. Mnanielewa? Do you understand what I'm saying? You have to be multi talented to compete in the market. Multi talented. Siku hizi wanaajiri manager ambaye anajua gari kuendesha, manager ambaye anajua kompyuta, anajua Excel ni nini, kuingiza nini Excel. Kwa hiyo maana yake wakimwajiri mtu mmoja wameajiri package. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unatakiwa unafanya jitihada, unatafuta leseni yako ya udereva. We chukua tukaa nayo tu mfukoni, kuna siku itakusaidia. Jamani, amina. Sio unataka kazi wanakuuliza unajua kuendesha gari? Sijui. Kompyuta unajua? Hata sijawahi kuiona. Power Excel unaijua? Ndio nini? Unajua kutengeneza PowerPoint? Ndio nini? Mimi nakwambia upati kazi. Una Yesu utanena kwa lugha rabo kandara bakandara, hawakupi kazi. Ukipanda ndege, pilot huwa anajieleza kwamba yeye ni nani. Sasa fikiria umepanda ndege alafu pilot anasema mimi naitwa John, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali pale kwa mzee wa viwango na uwiano, nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, rakabo shandaraba kandaraba kandaraba, lakini sijasomea upilot hata siku moja, na leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo kwenye theology tunasema out of context. Umelitafsiri neno vibaya, utaua watu. Mimi niko kama niko kwenye ndege hiyo, hata kama ni mchungaji wako, natoa mkanda natoka. In fact, Paul aliposema ninayaweza yote katika tia nguvu, hakuwa na maana kufanya kitu bila kusomea.